Na hii inaonyesha kuna uelewa mdogo sana kwenye jamii ambayo ni changamoto tunapaswa kuifanyia kazi. Kama ilivyoelezwa hapo juu, ni 10% tu ya wagonjwa ndio hufika katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, na wengi wao takriban 80% hufika wakiwa katika hatua za mwisho za ugonjwa, hali ambayo hupunguza uwezekano wa kupata matibabu ya kuponyesha ugonjwa wao. Hili ni tatizo kubwa ambalo tunaweza kuondokana nalo endapo tutakuwa na tabia ya kupima afya zetu mara kwa mara, kugundua ugonjwa na kuanza matibabu mapema. Ndugu mabibi na mabwana, takwimu zinaonyesha kuwa kwa wanawake saratani ya matiti ndiyo inayoongoza duniani kote kwa kuwa na wagonjwa wapya milioni 1.7 wanaogundulika kila mwaka, ukilinganisha na wagonjwa wapya 500,000 kila mwaka wanaogundulika kuwa na saratani ya shingo ya kizazi, yani cervical cancer. Kwa hapa nchini, wagonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi ni wengi zaidi kuliko wagonjwa wa saratani ya matiti, kwa sababu mbinu za uchunguzi wa saratani ya kizazi ambazo zimekuwa zikitumika kwa miaka 50 iliyopita zimechangia sana kupunguza tatizo hili katika nchi zilizoendelea, lakini hapa nchini mbinu hizi hazijapewa kipaumbele sana hadi sasa. Tatizo hili limeonwa na serikali na hivi sasa juhudi za kukabiliana na hali hii zimeshaanza kutekelezwa. Kwa kuanzia, mkakati wa kitaifa wa kuzuia na kudhibiti saratani umeshazinduliwa na umeanza kutekelezwa kwa kuongeza juhudi za upimaji wa dalili za saratani na chanjo kwa wasichana. Saratani ya matiti na shingo ya kizazi zikigundulika mapema, yaani katika hatua za awali, mgonjwa anaweza kutibiwa na kupona kabisa. Kwa mfano, katika nchi zilizoendelea ambazo zina huduma mahususi za kugundua saratani mapema, 80% ya wagonjwa hupona kabisa, wakati hapa nchini kutokana na kuchelewa kugundulika ni 20% tu ya wagonjwa wana uwezekano wa kupona kabisa saratani. Hii ni fursa na ni lazima tuliopewa dhamana ya kusimamia utoaji wa huduma za afya nchini tufanye kazi yetu ipasavyo. Tuelimishe watu waweze kufanya uchunguzi wa mapema ili waweze kusaidiwa mapema na tupate fursa ya kuponesha saratani zinazowakabili zikiwa katika hatua za mwanzo kuliko kusubiri ugonjwa ufike katika hatua za mbele zaidi. Ndugu mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu kuwa kuongezeka kwa wagonjwa wa saratani nchini, hususan saratani ya matiti, kumeifanya serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Taasisi ya Saratani Ocean Road kuanza utekelezaji wa mkakati wake wa kitaifa wa kudhibiti na kuzuia saratani na pia kuimarisha utoaji wa huduma za kinga na tiba kwa jamii yote, hususan wanawake. Katika mwaka 2015 hadi 2016, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, ambayo ni taasisi pekee ya kitaifa iliyobobea kwenye matibabu ya saratani, ilihudumia wagonjwa 33,563 wakiwemo wagonjwa wapya wa saratani na wale wa marudio 20,297. Pia taasisi ilifanya uchunguzi wa saratani ya matiti na shingo ya uzazi kwa watu 7134 ambapo kati yao 570 walikutwa na dalili za awali za saratani na wanawake 84 walikutwa na saratani ya matiti na 142 walikuwa na saratani ya shingo ya kizazi. Kwa kila michango ya wadau katika juhudi za kutokomeza ugonjwa huu wa saratani ya matiti, nguvu za serikali pekee haziwezi kutosha kufanikisha. Sote kwa pamoja tukiunganisha nguvu tutaweza na hatimaye kuushinda ugonjwa huu. Ndugu mabibi na mabwana, napenda kuwafahamisha kwamba Taasisi ya Saratani ya Ocean Road Imeshapiga hatua kubwa katika kutekeleza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kuzuia saratani kwa elimu za njia mbalimbali na chanjo, kufanya uchunguzi wa saratani ili kugundua katika hatua ya awali, kutoa matibabu ya hali ya juu ya saratani katika vituo mbalimbali, kutoa matibabu ya tiba shufaa kwa wagonjwa wa saratani, kutoa mafunzo kwa wataalamu wa saratani, kuhakikisha takwimu sahihi za wagonjwa wa saratani na kushirikiana na taasisi za nje na ndani ya nchi katika kupambana na saratani.